Walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, Biblia inasema wakarejea mpaka Antiokia, Ikonio na Listra, au Listra, Antiokia na Ikonio. Biblia inasema na wakifanya imara roho za wanafunzi, huku wakiwaonya wakae katika imani, na ya kwamba imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Nilipokuwa nikisoma maandiko haya nikajiuliza sana. Kuna watu wanasema kwa Yesu ni tambarare. Kuna watu wanasema kwa Yesu ni raha. Petro anaimba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikakuta katika maandiko haya kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu ni kupambana. Ndio maana imeandikwa kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akiwa na maana katika safari hii tulionayo, lazima tutatembea katika mapito mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tupite katika mapito. Kwa hiyo kwa Yesu sio tambarare, kwa Yesu ni kupambana. Na ndio maana wakati mwingine imeandikwa hata mahali pengine imesema kwamba toka enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaouteka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pasipokuwa na nguvu ya Mungu huwezi kuteka ufalme wa Mungu. Pasipo kupambana huwezi kuteka ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima upambane ndio uteke ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka Biblia inasema hata Farao alipokaribia, na tazama wana wa Israeli wakainua macho yao, wakaona Wamisri wanawafuata nyuma yao. Biblia inasema kwamba wakaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaogopa sana wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba wakamlilia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua Mungu alipokuwa anaandaa mpango wa kuwaondoa Waisraeli katika kongo la utumwa katika nchi ile ya Misri, kuna mambo makuu ambayo aliwafanya juu yao, lakini baada ya kukombolewa wakaanza safari kwenda katika nchi ya ahadi, waliyasahau yale mazuri ambayo Mungu alikuwa amewafanyia huko nyuma, wakakiri kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakakiri kushindwa. Biblia inasema wakatazama nyuma yao kuna Wamisri wanawafuata. Walipoangalia mbele yao wakaona bahari ya Shamu nayo imezuia. Walipoangalia kulia wakaangalia kwamba kuna milima isiyopandika kwa urahisi. Kushoto nako ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wakatekewa nguvu, wakaona hakuna msaada wote. Wanajua kwamba wanakuja kufa hapa. Wakakata tamaa, wakakiri kushindwa. Ndio maana nimesema kwamba hutakiwi kukiri kushindwa